Naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Kuna jina lingine wananiita sasa hivi, wananiita kijana mdogo mdogo, kijana mbichi, kijana mbichi mwenye pesa shindili. Sasa jana nilirekodi video na siku kabla ya jana nilirekodi video ya kwamba nakuja Kenya kwa Kaluma Boy, na nipende kuwapongeza watu wote mliomsupport Kaluma Boy, mliofika kwa baba yake Kaluma Boy, mlioenda nyumbani kwao, kwa sababu sisi East Africa we are one. Haijalishi wewe ni Mkenya, haijalishi wewe ni Mganda, haijalishi wewe ni Mtanzania, haijalishi wewe ni Mzambia, haijalishi wewe ni Msouth Africa, haijalishi wewe ni Mburundi, Mrwanda, Africa we are one. Sio kama tunaelewana? We rise by helping others. Nimeshindwa leo kuja Kenya sio kwa sababu ya ujinga wala upumbavu wa aina yoyote, ni kwa sababu nilivunjika mkono na daktari wangu akaniambia kwenye purukushani na mihangaiko ambayo unakuja kuifanya Kenya, sitakiwi kuenda kabla mkono haujaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo akaniambia Monday ambayo ni kesho niende nikafanye check up ya mkono. Akiona mkono wangu umekaa stable, umekaa vizuri, ataniruhusu kusafiri kuja Kenya. So leo ni tarehe 28 na watu mlioenda kwa Kaluma Boy, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Uganda, ndugu zangu wote, sisi ni kitu kimoja. Wa Kenya tuungane pamoja, Kenya, Uganda, Tanzania, tutengeneze kitu kimoja. Sisi ni watu wa moja, na hiki nakuja kukiprove. Natoka Tanzania nakuja Kenya all the way. Wale ambao mmemchangia Kaluma Boy, mimi niwape shout out kwa sababu mmefanya kitu kikubwa sana. Hamjatoa pesa kwa sababu mnazo, no, mmefanya kwa upendo. Na mimi nakuja sio kwa sababu ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi, no, nakuja kwa sababu nina moyo wa upendo. Kuna watu wengi wana pesa zaidi yangu, wengine wana pesa kama mimi, lakini sio vijana kama mimi. Kwenye lika ya vijana kama mimi hakuna kijana yoyote East Africa, Kenya, Uganda, Zambia, popote hakuna kijana mwenye mali, mwenye pesa, mwenye kujiamini, mwenye ushawishi kama mimi, na kama yupo atoke tushindane kwa fedha. Lakini mimi pia nina moyo, napenda kusaidia watu. Kwa hiyo nakuja Kenya kumsaidia Kaluma Boy, lakini pia nakuja Kenya kuzungumza na vijana wa Kenya wanaonikubali, ambao wanaona mimi na wao tukiungana tunaweza tukafanya kitu tukabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu inakuja Kenya, inakuja pamoja na mimi mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Na hapa unapoona ninaporekodi video hapa sio nyumbani kwangu, lakini ni nyumba ya Chief Godlove Foundation. We rise by helping others. Yaani sisi tunafanikiwa, tunabarikiwa kwa kusaidia watu wengine. You're most welcome. Kama hujani follow, hakikisha una follow hii account na unaweka notification on, kwa sababu ninavyokuja Kenya mtatakiwa wa Kenya mnipokee na mnikaribishe Kenya kwenu, kwa sababu Kenya ni nyumbani kwangu na Kenya ni nyumbani kwenu na Kenya ni nyumbani kwetu. Tanzania, Mkenya yoyote unaruhusiwa kuja Tanzania, Mganda yoyote unaruhusiwa kuja Tanzania, na tutakukaribisha, na mimi nitakukaribisha na nitasema karibu Tanzania, karibu Afrika. Kwa hiyo kwa Kaluma Boy sio kwamba siji, nakuja, lakini kwa sababu ya mkono ulikuwa daktari wangu hajauona, leo kauona na kanihakikishia uko salama. Kwa hiyo kesho nina uwezo wa kuja Kenya. Simona Chief Godlove Foundation hapa. We rise by helping others. You know what I'm saying? We rise by helping others. Check it out. Be honest, leo nimependa sana ile support wa Kenya mmeonyesha kwa kijana wenu ambaye alikuwa baba yake ana stroke. Huyo kijana ambaye nilirekodi baadhi ya video kwamba nitakuja na ninakuja. Yaani mimi sio mtu ambaye naweza nikazungumza kitu ambacho sikifanyi. Kitu cha kwanza nipende kusema salute kwa sababu Wakenya mmeonyesha nyinyi mna unity, mna umoja ambao haupo. So kuanzia leo siwezi kukompea Tanzania na Kenya. Vijana wa Kenya mnajitambua, mnajielewa, na mkisema moja ni moja, sio mbili. Sisi wa Tanzania tulio wengi huwa tunaungana kwa ajili ya kuloga, kumloga mtu asifanikiwe, chuki, wivu. Tukiona mtu amekwama zaidi zaidi, tunaungana kumsema kwamba tulijua tu atakwama, tulijua atafeli, tulijua hataendelea huyo.
Mtoto wa kimaskini Tanzania akifanikiwa tunamchukia na kumfanya adui yetu na yani na kuto kumpenda kabisa. Lakini mgeni akitoka huko akija Tanzania hakuna mtu ambaye anajali kuhusu yeye wala kutaka kujua huyo mgeni kapata pataje alivyopata. Lakini Tanzania ukiwa kijana umetoka kwenye familia ya kimaskini unachukiwa. So sio kitu cha msingi ninachotaka kusema, lakini nimependa vile Wakenya wako na umoja, na nadhani umoja walionao Wakenya ni kama umoja pia nilionao mimi kwa mapenzi nilionayo kwa watu wasiokuwa na chochote. Mimi pamoja na Chief Godlove Foundation, taasisi yangu mwenyewe, tunajitolea kuwasaidia watu wote, kwa sababu Afrika sisi ni kitu kimoja. Mimi nitamsaidia Mkenya, nitamsaidia Mkongo, nitamsaidia Uganda, nitamsaidia mtu yoyote. Lakini popote nitakapoenda nitaenda kusema Kenya is the capital city of Africa. Na kama wewe ni Mkenya na umefanya support, haijalishi mimi na wewe hatuelewani au nini, nakupa saluti kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana. Umeonyesha moyo wa upendo na ukakamavu, kwa sababu kutoka Nairobi mpaka Nyali, sijui Kanyali, Nyali kitu kama Nyali County, ni almost kama kilomita kadhaa, lakini mmeenda. Haijalishi mmeenda kwa bodaboda, haijalishi mmeenda kwa magari, haijalishi mmeenda na matatu. Shout out. Hiyo ndio inatakiwa. Nahisi natakiwa kuja Kenya pia kuwapa shout out ya face to face, na wapenda wa Kenya na wa appreciate, na sidhani kama sasa hivi naweza kurekodi video yoyote, kwa sababu mimi naweza nikawa nina majumba, nina magari, nina kila kitu, lakini kama nitakuwa sina upendo, kama hizo magari na pesa zangu na kila kitu vitakuwa havisaidii watu, basi kunakuwa hakuna haja ya mimi kuwa na hivyo vitu. Kuwa kumiliki majumba, kumiliki magari bila kusaidia watu is nothing for me. So I appreciate what Kenyan people doing, hasa Gen Z. Shout out. I respect you all guys. Nimeshindwa leo kuja Kenya sio kwa sababu ya ujinga wala upumbavu wa aina yoyote, ni kwa sababu nilivunjika mkono na daktari wangu akaniambia kwenye purukushani na mihangaiko ambayo nakuja kuifanya Kenya, sitakiwi kuenda kabla mkono haujaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo akaniambia Monday ambayo ni kesho niende nikafanye check up ya mkono. Akiona mkono wangu umekaa stable, umekaa vizuri, ataniruhusu kusafiri kuja Kenya. So leo ni tarehe 28 na watu mlioenda kwa Kaluma Boy, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Uganda, ndugu zangu wote, sisi ni kitu kimoja. Wakenya tuungane pamoja, Kenya, Uganda, Tanzania, tutengeneze kitu kimoja. Sisi ni watu wamoja, na hiki nakuja kukiprove. Natoka Tanzania nakuja Kenya all the way. Wale ambao mmemchangia Kaluma Boy, mimi niwape.